Alhamdulillah, mimi kabla miaka 6 hivi niko Johannesburg, South Africa, nimetoa muhadhara mtu atajuaje kama yeye ana husda.
Naam.
Nimejuta hii, sitaki kurudia tena hii. Manake ugonjwa mara nyingine athara alamatul ain inafanana alamatul maradhi tabii inafanana.
Naam. Kabisa.
Sasa naweza kutaja hapa mtu, kila mtu anauma baada ya kwenda hospitali anafikiri hasad. Kabla sijajibu kwa haraka, maana Sheikh wangu jazakallah khair ni ilmu ni sawa. Na huyu anasema mtoto wake asitoke nje tabata aini. Yani mashaikhi iko kitu muhimu sana ambaye naarifu kulu jamian.
Naam.
Ushapata wasiwasi kitu fulani itakukuta.
Sawa.
Na mchezo ambaye wanacheza wachawi.
Joseph.
Imana Mungu asema ish fastarhabuhum waja'u bisihrin adhim. Katika Musa fastarhabuhum, wamemtisha watu. Kwanza anakutisha. Shetani ana tabia masio halaqito. Mara nyingine anapita kwako, unaona kivuli, fufu. Ushaogopa hapa, hapa anakufuata. Utakiwa usiogope. Imana Mungu asema fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin. Dhalikum shaytan yukhafu biha awliya yujadilukum. Naam. Dhalikum shaytan yukhafu biha awliya fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin. Sasa tabia na wachawi na watu wao wanafanya hofu kukutisha wewe. Ushapata hofu wewe, shakuisha. Imani yako imedhoofika, hutegemee tena Mola wako. Na Mungu akwambie kama kweli wewe muumini kweli ni gobe mimi. Katika ilaji mara nyingine mtu anapata homa ambayo haishi, homa ndani, wakati yuko IC yuko 16, yeye anapata jasho. Kana hapa awali Sheikh Muhammad amesema mimi huenda inafanana, nataka mtu wa khibra ajue.
Inafanana.
Yani IC 16 watu wanatetemeka hivi baridi, huyu jamaa anasikia joto. Wakati wa joto yeye anasikia baridi. Alafu homa yake haishi, hana hamu chakula, anasikia dhiki sana. Watu hapa wanaongea, yeye la yurakiz ma'a nas. Kitu tunasema ulama shurud dhihni. Watu wanaongea yuko mbali, inakuja nyumbani anasikia dhiki, uko nje anasikia raha.
Subhanallah.
Alafu ana hasira sana, kitu kidogo tu asha panic. Alafu baada ya muda fupi tu anajiuliza yeye, mimi kwa nini nimekasirika hivi? Na mtu utaona anani mizajuhu ghair mundabit.
Aiyo.
Mizaji ni Kiswahili
Kama kuchanganyikiwa
yani haiko sawa. Alafu usingizi habati, anashtuka shtuka usiku, wewe anasikia anaitwa, ni min alamat al-ain. Na wewe unasikia mguu hapa inauma leo, bala siku gani inapona inahamia hapa. Hii wote ni inasababisha. Alafu wakati anaingia ndani ya sala anasikia kupiga hivi, wakati hana ashamaliza sala yeye yuko mzima. Hasa kina mama anaingia kufanya kazi tu ya jikoni, sio anafanya vizuri, siku ile itakuwa hoi taabani. Kwa zamani anafanya wala hachoki. Imani nitakusema hapa, natuma message hapa. Waarabu wanasema albuyut asrar. Yuko neema nyingine Allah ameficha katika nyumbani kwako, usidhihirishe watu. Lakini kitu ambaye lazima adhihirike, mtu wako lazima asome Qur'ani, lazima aende shule afaulu. Usiogope Mungu, usiogope mtu, mtegemee Mola wako. Lakini neema nyingine sisi tuko ndani nyumbani, tutoa nje ile watu watapiga husda. Mpaka ulama wanasema shekhe, husda ni aini, anaweza kupiga hata mtu kipofu. Yaoni, lakini anasikia wasfu yako. Sheikh Muhammad yuko hivi, yuko na yeye hasid, anakupiga wakati yeye haoni. Sasa mara nyingine unaona watu yuko nyumbani wake anapiga, leo na watoto wangu hapa tunakula chakula.
Nakula fulani.
Sasa nani watu wako nje wako social media wana ushamba wa chakula, kwa nini unapiga? Yani Allah Subhanahu wa ta'ala amekupa sita, usitoe,
Yani neema za
ujikinga katika aina ya watu. Sawa, soma adhkar, soma nini, soma nini, soma nini. Na ingine katika nyumba unaona kila kitu inavunjika. Mtoto na mama anampiga watoto kama nini, kidogo tu ushapandika, ushaumiza watoto. Watoto usiku hawalali, wanashtuka shtuka, hasa watoto kutafuna meno, hiyo ni alamatu al-ain.
meno.
Ni mengi sana, lakini muda mfupi, Allahu a'lam. Alhamdulillah, mimi nasaha wangu ambaye Nasaha ametoa Sheikh wangu Dr. Ahmed inatosha. Mimi naunganisha hapa hapa tu.
Naam.
Dr. Ahmed na Sheikh Muhammad, mimi mambo harusi wamenikumbusha.
Naam.
Yuko dada moja katika harusi, ilikuwa bi harusi ndani ya holi, amepamba vizuri, kapoteza fahamu hapo hapo, amelaza hospitali siku 7 hana fahamu.
Naam.
Dokta anasema hatuoni shida, mletee kwangu, anapata fahamu. Anasema holi iko wapi, mume wangu yuko wapi, hajui siku 7 yote. Sasa baadaye afuatilia ni hasad na ain.
Naam.
Siku 7 alikuwa hana fahamu ndani ya holi ya harusi. Sasa kama sema Dr. Ahmed Yasin, watu wafanye harusi, alafu kina mama ntakie wewe usiku anafanya harusi tena. Picha hii Sheikh, leti picha ambayo tumestirika wote wako wazi, kichwa wazi, ya wazi.
Subhanallah.
Yani hii haisihi mwanamke katika harusi atasikiliza muziki arukaruke kama nyani. Hapana, ntakiwa yeye afanye dufu kama kina mama Mtume sasa amefanya.
Kabisa Aisha.
Watu hawaogope Mungu. Sisi Waislamu sio siku harusi wewe ala kuba ruhusa fanya, sio hivi. Lazima ufuate dini yako kila wakati. Sakana fanya harusi, usileteni muziki. Kama mama piga dufu, fanya mashairi ile haina shida, kasida ya kina mama ile hatukatai, lakini unafanya muziki, una maasi Mungu. Alafu uko kichwa wazi, umevaa nguo ambayo ajabu ajabu, alafu unapiga picha unarusha social media. Idha bulitum fastatiru, kama Allah amekupa mtihani angalau ujistiri. Sasa watu waogope Mungu. Imana baada harusi kuisha, ndoa hii kama sema Sheikh haendi, wewe mwenyewe unauma tangu siku ile riski kwenu na ina. Siku moja kwa mtu ana dukani Sheikh, ana masimu anauza ni ya bei nzuri, watu hawaingii kwake.
Naam.
Anasema 100,000 Tanzania kwetu, nafikiri kwenu ni shilingi 5,000 sio, hauzi. Duka jirani yake simu yake sio nzuri, watu wanaenda. Tumeona sisi yani tajriba nyingi sana ambayo huzuni inasababisha. Sasa watu hakuna watu wanakuletea khair, lakini wewe jistiri, jikinge na Allah atakulinda. Imana amesema mambo mahusiano ndani usitoe nje, mgobe Mungu.
Kabisa.
Kitu kingine niongeze hapa, na watu wanaona mtu ana neema, natakiwa wao aseme tabarakallah, Allahumma mzidishe. Watu hawasemi.
Naam.
Sasa mimi nasaha wangu narudia tena Sheikh Muhammad Dr. Ahmed, ile ile, kama Muislamu wewe unashangaa nakwambia wako jambazi fulani umeua mtu fulani, umechukua hela yake, umemuua, amekimbia, unashtuka. Wewe unaua watu kwa husda, wewe na yeye mbele ya Mungu ni maana Mtume sema alama ahadukum yaqtulu akhah, kwa nini mmoja wenu anaua ndugu yake?
Mwenzi.
Si leo tunauana watoto wangapi wadogo, si hivi kwa paralyze kwa jicho, wote kwa qadha wa qadari ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi nasaha wangu ndugu zanguni, dunia sehemu ya kupita, ile mali tunahusudiana nini itaondoka. Kitu ajabu sisi wa shekhe tunahusudiana mambo dini, alafu tunatumia bazia ya dini, kumbe ni mimi nakuchukia wewe Sheikh Ahmed tu, alafu nakutafuta wewe aibu. Simalidhi masaqat, lazima Sheikh Ahmed wewe Dr. Ahmed na mimi lazima tuna pungufu fulani. Pungufu hii anachukua anatukuza ile, yajalu min al-ba'ra ba'ir, ile ba'ra anaweka ba'ir, yani wote wanatumia imani. Mimi nasema hadhi sha'arat mashaikhi, hadhi sha'arat la naqtar biha. Hiyo mtu nendo anatangaza ile yake, sisi usisikilize fulani, mimi namchukia kafanya hivi, anawezekana kafanya hivi, lakini kwa nini wewe unafuatilia? Katika Yusuf alayhi salam, tunajua Sayyidina Yusuf alayhi salam ndugu zake wamemfanya nini? Mtoto mdogo amemtupa ndani ya kisima, lakini wakati umesema laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in, Mungu amekupa wewe ziada, sisi tumekosea. Hajasema kwa nini nyinyi mfanye hivi, kwa nini, hajarudisha nyuma. Akasema la tathriba alaykum al-yawm yaghfir Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Takiwa hivi, hakuni huna dhambi, huna lawama, Mungu akusamehe. Mtu ashakuja kwako shamba msamaha, wewe usimfungulie kesi kama kesi ya polisi, sawa, mimi sikusamehe, lakini kwa nini, kwa nini nini? Mtu ashakuja kwako shasalimisha kwamba mimi basi tena nisha Anasomba msamaha basi. Hata katika ulama wanasema Sheikh katika anamtajia Sayyidina Yusuf alayhi salam babake matatizo amepata, hajataja ile kisima, min ba'di an akhrajani min as-sijn, hataji ile bir ile asim, min ba'di an nazagha shaitan baini wa baina ikhwati, kama anasema shetani amefitisha mimi na ndugu yangu. Sasa watu afanye subra, amgobe Mungu. Mimi na wewe tutakufa, tutaoza hapa chini, hii ardhi hii tutaoza, tutaenda kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi mimi nitakumbuka aya hii ambayo ulama wanasema aya ya mwisho kushuka katika Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, mgobeni siku utarudi wewe au itarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimame mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumnani shetani. Jazakumullahu khairan.